Achana na huyo mwanaume, wanaume wazuri wapo, move on, nenda kaanze upya, utapata mwanaume mwingine mzuri zaidi yake. Haya maneno siku moja yanaweza kakuingiza kwenye majuto. Sio kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ya ndoa kinataka wewe move on ukaanze upya eti kwamba kuna mwanaume mwingine mzuri anayekusubiri huko nje. Kuna wenzako walishawahi kuambiwa hayo maneno miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita, miaka 10 iliyopita, mpaka leo alipoiacha ndoa yake hakupata huyo mwanaume mzuri aliyeambiwa ataenda kumkuta huko nje. Ni kweli kwenye vinywa vyetu imekuwa ni rahisi sana kumwambia mtu move on, utaenda kupata mtu mwingine. Lakini kuna mwingine sasa hivi ana miaka 5, ana miaka 10 toka ame move on. Hakuna mwanaume yeyote mzuri aliyempata. Amebaki tu na majuto huko nje, na mwingine anatamani kurudi kwenye maisha ya ndoa, haiwezekani, hapati mtu wa kumuoa. Mimi nakwambia tu kweli, kuwa makini sana na ushauri ambao unaupokea. Linganisha ushauri unaopokea na changamoto unazozipitia kwenye maisha yako ya ndoa. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Usipokuwa makini kwenye maisha ya ndoa huwezi kukaa. Kwenye maisha ya ndoa kuna mambo matatu ambayo wewe mwanamke unatakiwa kuyafahamu kabla ya kuingia kwenye maisha ya ndoa au hata kama uko kwenye maisha ya ndoa. Jambo la kwanza, upendo pekee hautoshi. Sijui kama unanielewa. Kama wewe hujaingia kwenye maisha ya ndoa, lazima ujue kwamba kwenye maisha ya ndoa hautaenda kuexperience upendo tu. Kuna mambo mengi yatajitokeza. Hamtakuwa na furaha kila siku. Kuna wakati mwingine mtapitia changamoto, kuna wakati mwingine mtakuwa na migogoro. Hilo lazima ulijue wazi. Kwa hiyo, ili wewe mwanamke uteseke kwenye maisha ya ndoa, olewa kwa sababu ya ile mihemko ya upendo kati yenu mwanzoni, na ujidanganye kwamba yale hasa ndiyo maisha ya ndoa au ule hasa ndiyo upendo. Ukijidanganya tu hivyo, kwenye maisha ya ndoa utaenda kuteseka. Kwenye maisha ya ndoa lazima ujue kwamba tunakutana watu wawili ambao kila mtu amelelewa malezi tofauti tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa. Kuna vitu vitaleta changamoto kati yetu, kuna wakati tutapishana, kuna wakati tutakuwa tuna migogoro, kuna wakati tutashindwa kuelewana kwa sababu sisi hatujalelewa sehemu moja, tuna tabia tofauti tofauti na kila mtu ametokea mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa kipindi fulani ni kipindi ambacho watu inatakiwa mtengenezane. Yaani kuna kipindi fulani cha mwanzoni mtaishi vizuri sana muda mfupi, lakini mkifika katikati hapa pataanza kuwa na shida, pataanza kuwa na migogoro, wakati ambao inatakiwa sasa mtengenezane sasa ili upendo wa kweli uingie kwenye ndoa. Mimi nikwambie tu ukweli, ili upendo wa kweli uingie kwenye maisha ya ndoa lazima ustruggle, lazima ulipie, lazima kuna mmoja ajitoe. Kwenye maisha ya ndoa kunatakiwa kujitoa kati yenu. Yaani mwingine hata kama mwenzake anakuwa na changamoto, mwingine ajitoe kuhakikisha anatengeneza na kupambana na kile kitu kilichopo. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa upendo pekee hautoshi. Kunahitaji uvumilivu, kunahitaji subra, kunahitaji hekima, kunahitaji ukomavu wa kiakili. Kwa sababu kama utaenda tu na upendo tu, hiyo ndoa itavunjika. Na kama hata sasa hivi unaishi tu kwa sababu unataka tu upendo, hiyo ndoa itavunjika. Ili uishi maisha mazuri, tarajia chochote kutoka kwa mtu unayempenda. Wakati mwingine tarajia kwamba huyo mtu unayempenda anaweza akakuumiza. Lakini je, wewe unatakiwa kuacha kumpenda huyo mtu? Unatakiwa kuvunja ndoa yako kwa sababu huyo mtu amekuumiza? Jibu utakalopata ni no. Unatakiwa kufanyia kazi lile swala lililopo ili kutengeneza upendo wa kweli. Nikwambie tu ukweli, pale tunapooana ni kweli waga tunakuwa kama vile tunapendana, lakini zile zinakuwaga ni hisia, yani ile mihemko kati yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tukishaoana sasa, pale mihemko ikishaisha sasa, kunavoanza kuwa na migogoro, tukishatengeneza ile migogoro sasa, utakaojitokeza mbele baada ya hapo sasa ndio upendo ule ambao umeshapitia misukosuko, watu mmeshagombana, watu mmepitishana sehemu fulani, mwingine amejitoa sana kwa ajili ya mwingine, mwingine ameumizwa sana na mwingine, na mwisho wa siku ile misukosuko ikaisha. Sasa ule ndio upendo, na huo upendo huwa hautikisiki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwenye maisha ya ndoa upendo pekee hautoshi. Upendo hautokuwa soft, na ili upendo wa kweli uje, kuna vitu vingi sana mtavipitia. Sijui kama unanielewa. Jambo la pili, ubinafsi na mawasiliano mabaya yanaua ndoa. Yaani hili ni jambo ambalo wewe mwanamke ambaye hujaolewa unatakiwa kulifahamu, au wewe ambaye umeolewa unatakiwa kulifahamu. Na hapa naomba niwaambie kitu kimoja. Mara nyingi sana nimekuwa nikiona watu wakiwasihi wanawake kwamba kama mwanaume wako ni msaliti, kaa kimya, usimsemeshe, jitafutie amani, jitafutie sijui nini. Lakini mimi hilo swala ninapingana nalo. Ndugu yangu, Kwenye maisha ya ndoa kuna mambo mengi sana. Ikifika kipindi changamoto zikaanza kujitokeza, usikubali kuwa mtu wa kukaa na kumezea hizo changamoto. Usikubali kuwa mbinafsi ukasema hapana, mimi nitajipatia furaha mimi mwenyewe, mimi nitajitafutia amani mimi mwenyewe. Hicho kitu hakiwezekani. Hiyo ndoa itavunjika muda sio mrefu. Ukumbuke nimeshasema, upendo unahitaji mtu ujitoe. Kwa hiyo ni kweli kunaweza kukawa kuna changamoto, lakini utatuzi wa changamoto ni bora kuliko kunyamazia hizo changamoto zikaendelea kutafuna ndoa zenu. Kwa sababu mwisho wa siku ukiacha hili swala liendelee, maumivu yaendelee, hayo matatizo yaendelee, itakuletea we uchovu wa kiakili na kihisia. Hiyo sasa ni hatua ya tatu itafikia baada ya wewe kushindwa kumanage vizuri haya mawasiliano, kuwasiliana na mwenzako. Mimi nikwambie tu ukweli, unapoona changamoto zinajitokeza kwenye ndoa yako, manake inatakiwa utatue. Unapoanza kusema mimi nitajitafutia furaha yangu binafsi, manake unakuwa mbinafsi. Mimi nakwambia tu ukweli, ni afadhali ukae upoteze muda kuhangaika kutengeneza kilichopo ili upate jibu la mwisho kwamba hiki ninachokitengeneza kipo au hakipo, kuliko ukae kimya uendelee kuishi na tatizo, hicho kirusi kiendelee kutafuna ndoa yako. Unajua kuna baadhi ya watu wanaishi kwenye ndoa ambazo wameshawazoesha wanaume kuwa wasaliti, wanaona ni wanaume ndivyo walivyo. Lakini wakati mwingine sio kwamba huyo mwanaume ni msaliti, kwa sababu tu wewe hujawa serious kuamua kutatua hiyo changamoto kwamba hili swala sitaki liendelee. Na hiyo utatuzi hautaufanya kwa kuzungumza tu, utaufanya kwa namna nyingi, kumfanya mtu ajue kwamba hiki anachokifanya hakitakiwi kwenye maisha ya ndoa. Kitu kimetokea, uliza, kaa chini, zungumzeni. Ifike mahala mwenye tatizo aonekane. Wewe unaponyamaza unakuwa kama vile umeweka ubinafsi kwamba mimi nitajiangalia mimi peke yangu. Matokeo yake ndoa ikishaanza kuingiza ubinafsi itavunjika. Na mwisho wa siku mimi naomba nikwambie tu ukweli, wewe unayenyamaza kimya na mwenzako akawa anakazana kukufanyia mabaya, wewe unayenyamaza unaumia. Tusidanganyane. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba move on kimya kimya ukiwa ndani ya ndoa. No, mimi sikushauri ku move on. Kwa sababu nimeshapokea kesi nyingi sana kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Huko ku move on wakiwa ndani ya ndoa kulisababisha usaliti ukatokea. Sijui kama unanielewa. Mwanamke alianza kuwa msaliti kwa sababu alikuwa anang'ang'ana sana kujitafutia furaha yake binafsi. Matokeo yake mtu anafikia mahali anaanza kuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli, tufundishane vitu vya ukweli ambavyo vipo kwenye maisha ya kweli. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akakaa katikati ya moto kisha aseme atajitengenezea baridi yake ili asiunguzwe na ule moto. Jamani, kiuhalisia hii kitu haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tu kuwe na mbinu ambayo utaitumia. Lakini huwezi kukaa katikati ya moto alafu ujiambie kwamba utajitafutia baridi binafsi au utatafuta kitu kitakachokusababisha usiungue na huo moto. Ni uongo. Lazima tu maumivu yatakuwepo. Kwa hiyo mawasiliano mabaya yataua ndoa yako. Yaani wewe ukichagua kuwa mbinafsi kwamba mimi mwanaume anafanya hivi, mimi nanyamaza, mimi naamua kunyamaza tu, mimi naamua kufanya hivi tu, utateseka. Mimi waga nina tabia yangu ambayo nimejiwekea, au niwape kidogo ka experience kangu kidogo. Mimi napoolewa mwanzoni niliteseka sana kuizoea ndoa. Niliteseka mno. Kiukweli na mimi nilikuwa kwenye huo upande, nikawa naona kama wanaume sijui wakoje, mbona kama sielewi. Lakini nilipojifunza kwamba inatakiwa niishi vipi, mimi naonaga maisha ni simple sana. Kikijitokeza kitu, naomba tuzungumze mwenzangu. Mwenzangu hataki kuzungumza, tutazungumza hata asubuhi akiamka, bwana, lile swala la jana naomba tulimalize. Maisha yanakuwa ni raha. Nikiona kitu, mimi sikai kimya, nauliza, bwana, hiki kitu mwenzangu sijaelewa. Unakuta wakati mwingine mnaeleweshana, mambo yanakuwa ni madogo. Unajua kuna shida zinajitokezaga kwenye ndoa kwa sababu ya haya mawasiliano kuwa mabaya. Mtu amekiona kitu anakaa kimya, anaanza kukifikiria kwenye namna yake anayoifikiria yeye, lakini kumbe hakipo hivyo. Mimi mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia na nitawaambia tena, jamani, sasa hivi hali ni mbaya. Maisha huko nje ni magumu, watu wana njaa, watu wana mateso. Unaweza ukakikuta tu kimeseji hujakielewa kwenye simu ya mume wako, kwa wewe kushindwa kuuliza, ukajikuta unalimbikiza mambo moyoni. Ukaanza kufikiria kwamba nime move on, nimefanya nini? Kumbe ungeuliza tu, ni vitu vidogo vya kuisha. Mwanaume wako ni msaliti. Je, dawa yake ni wewe kukaa kimya uendelee kuishi kwenye usaliti? Sio kweli. Sio kweli. Mimi sisapoti jinsia yoyote kuwa na usaliti. Kwa hiyo mimi nitakachokushauri, ili ndoa yako idumu, ili ndoa yako iwe nzuri, unahitaji kulipea pale penye changamoto. Kaa chini na mume wako, hebu mpe misimamo. Ifike mahali we mwanamke umpe mwanaume misimamo. Unajua hakuna mtu asiyebadilika. Mimi hilo nitakukatalia. Hakuna. Asilimia kubwa watu wote wanabadilika, lakini kila mtu ana mazingira yake, kila mtu ana sababu yake itakayomfanya abadilike. Lakini watu wengi sana Huwa wanabadilika wakipata hasara. Huwa wanabadilika wakipata adhabu. Mtu akiadhibiwa kwa kile anachokifanya, mtu akiona hasara ya kile anachokifanya, inafika wakati mtu anaona we, hapana, sina haja ya kuendelea kufanya hivi. Fuatilia sana wanaume wengi ambao waliwahi kuacha usaliti. Kulikuwa kuna kitu ambacho kilimsababisha akaacha. Aliiona hasara. Yaani aliiona hasara yeye mwenyewe akaamua, mimi kwa kuwa nampenda mke wangu acha tu niache haya mambo mengine, hizi mbwembwe nyingine hazihusiki. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo dawa sio wewe mwanamke kuendelea kuvumilia usaliti. Huo ni uongo kwamba ukae tu uvumilie tu wewe uendelee kujitafutia furaha yako binafsi. No, hakikisha unatengeneza hicho kilichopo, kwa sababu mwisho wa siku hiyo ndoa itavunjika. Lazima itavunjika, niamini mimi. Yaani ukianza kujikaza kwamba uwe unaishi na maumivu moyoni, uwe unamwangalia tu mtu, mwisho wa siku hiyo ndoa itavunjika, kwa sababu wewe mwanamke upande wako usaliti utaingia tu. Yaani hii amini usiamini. Ila hiyo dalili ya kuanza kujitafutia amani ukiwa ndani ya ndoa, utaanza kujitafutia mwanaume mwingine ukiwa ndani ya ndoa. Niamini mimi, hicho kitu kipo. Mimi nimeshapata wanawake wengi, kesi za wanawake wengi akiniambia, dada, mimi nilianza kuwa msaliti kwa sababu nilimove on, yani nikajikuta tu simpendi mume wangu, moyo umekufa. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa bado una upendo na yeye, acha ubinafsi. Ubinafsi na mawasiliano mabaya yanaua sana mawasiliano, ni sumu. Kwa hiyo mimi nakushauri usimove on ukiwa ndani ya maisha ya ndoa. Tengeneza kilichopo. Mwisho wa siku uone tu hiki kitu kimeshindikana ili upate ukweli. Unajua ni afadhali mtu upate ukweli kuliko kuendelea kuishi kwenye udanganyifu. Mtu ukipata ukweli maana yake unakuwa umefanikiwa kujua kwamba mimi huyu mtu mimi na yeye hatuwezi kuendelea, ni mafanikio. Kuliko kuendelea kukaa ukiwa unajidanganya kwenye giza kwamba mimi nitaishi hivi hivi, mimi nitaishi hivi hivi. Wakati mwingine baadhi ya wanaume walibadilika baada ya kupewa msimamo na wake zao, wakaacha kufanya hivyo wanavyovifanya. Mke alimwambia, bwana, ifike mahali chagua, unanitaka mimi au unataka usaliti? Mimi nitakuachia chochote unachokifanya. Ilifika mahali kuna mwanamke alifanya jambo fulani ambalo mwanaume alikaa kaona kabisa hapana, usaliti nina haja ya kuacha. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli, kwenye maisha ya ndoa tusiwe wa binafsi. Isifike mahali we mwanamke ukaanza kunyamazia matatizo unayoyaona kwa mume wako. Kaa chini mtengeneze. Na ndio maana unaonaga wanaume wazuri mara nyingi sana wamekuwa ni watu ambao wanazungumzaga. Yaani atakwambia mke wangu hiki. Unajua wanaume wazuri wana tabia kuonekana wanagubu kwa sababu wanapendaga kutengeneza. Wanajua ubinafsi na mawasiliano mabaya inaua ndoa. Wanaelewa hii ni sumu kwenye ndoa. Kwa hiyo asilimia kubwa mwanaume anakuwa anang'ang'ana kukuambia mke wangu badilika, mke wangu jirekebishe, kwa sababu anajua kwamba mwisho wa siku akinyamaza ni sumu imeingia ndani ya moyo wake. Sijui kama unanielewa. Wanaume wengi wazuri huwa wana hii tabia, lazima tu atakuwa na kuelimisha unapokosea. Yaani atafika mahali atakusema hata kwenye vitu ambavyo watu wengine walikuwa wanaogopa kukusema. Yeye atakwambia tu kweli, mke wangu kwenye hiki unachoenda 1 2 3 unakosea, hivi unavyofanya haitakiwi. Kila kitu atakwambia. Chochote hata wewe unachokiona ni kidogo atakwambia, kama akipendi atakwambia. Chochote ambacho anaona kinamkera, kinamtoa kwenye mstari atakwambia, kwa sababu anajua ni vibaya sana kwa yeye kuamua kunyamaza kimya. Anajua akifikia hatua ya kuwa kimya, hali itakuwa mbaya, usaliti utaingia. Na ndio maana wanaume wengi wazuri huwa wanajitahidi sana kuwa na principle na wanatamani mwanamke azifuate. Na asipozifuata, mwanaume yule huwa anaendelea kupambana, kupambana, kupambana. Na mwisho wa siku hawa wanaume wakinyamaza, sote tunajua matokeo huwa yanakuwa mabaya. Tayari kuna kitu huwa kimeshaingia ndani ya moyo wake. Kunakuwa usalama hakuna tena. Kwa sababu mtu anayekwambia ukweli sana ni mtu ambaye moyo wake wote amejitoa kwa ajili yako. Na siku atakapoacha kupambana na wewe, moyo wake maana yake umeshakufa kuhusu wewe. Kwa hiyo sasa hivi anaweza akamove on akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hii tabia pia ya wewe mwanamke kumove on ukiwa ndani ya ndoa itakutengenezea wewe tabia ya kuanza maisha yako mapya ukiwa ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo watu wanaanzisha mahusiano mapya, watu wanatafuta ndoa mpya, watu wanatafuta wanaume wapya wakiwa ndani ya ndoa zao. Mwisho wa siku madhara makubwa yanakuja kujitokeza. Mwisho wa siku ndo kama hivi tunavyoona watu wanakuja kuuana. Jamani, haya masuala ya kuambia watu wa move on wakiwa ndani ya ndoa ndio yanasababisha watu kuuana. Mke anakaa anakaa na lile dukuduku, inafika wakati anaona hasira. Tunasikia huko mke sijui kamwaga petroli kamchoma mumewe moto, mke sijui kafanya nini kamuua mume wake, mke sijui kamchoma choma visu mume wake, kwa sababu ya hivi vitu watu kukaa navyo moyoni. Kwa mimi nakushauri usije ukawa mbinafsi. Mawasiliano mabaya na ubinafsi vitaua ndoa yako. Kwa hiyo wewe jitahidi kupambana hiyo changamoto iondoke. Kwa sababu hapa unapowasiliana na mwenzako kuhakikisha mnatengeneza hiyo migogoro, mara nyingi sana ukishatimiza, ukishavuka hii stage, ukweli wa upendo wa ukweli sasa ndio unakuwa umefikiwa. Tukiachana na ile mihemko ya pale tunapooana. Sijui kama unanielewa. Lakini Hatua ya tatu ni kwamba ukishindwa kumanage hii hatua ya pili ya kuwa ukawa mbinafsi na ukawa una mawasiliano mabaya na mwenzako, maana yake umeshaingiza sumu. Kwenye hatua ya tatu kitakachotokea, utachoka kiakili na kihisia. Ndio ile mtu anasema mimi hii ndoa siitaki tena. Mimi hii ndoa natamani ivunjike. Yaani wewe kuamua kukaa na kitu moyoni ni sawa na kujenga nyumba juu ya mchanga. Inavyoanza kudondoka ukazane kuishikilia isidondoke. Hapana, itaanguka tu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanakuja kugundua mchezo mwishoni kabisa kwamba sasa hivi ndio inatakiwa nianze kupambana, lakini mwisho wa siku hapana, hiyo ndoa inadondoka. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, kwenye maisha ya ndoa sio mahali pa kuja kuexperience upendo pekee, sio sehemu ya kuja kuexperience mambo mazuri pekee, na sio sehemu ambayo upendo wa kweli utaupata bila gharama. Mambo mengi sana utapitia. Mimi mwenyewe naweza nikakwambia kwamba nimepitia baadhi ya vichangamoto kwenye maisha yangu mpaka kuja kujitambua kuwa mwanamke mimi ambaye unaniona niko hapa. Nimeshapitia vitu vingi sana. Of course mimi viukorofi nilishakuwa navyo vingi sana. Kununa nuna kwingi sana, mdomo mwingi sana, kuongea ongea, yani unajua wanawake sisi tunakuwaga na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kishafanikiwa tu kuanza kujua kwamba natakiwa kuwasiliana na mwenzangu kwa namna gani. Wakati mwingine unaweza kukuta mwanaume wako hana shida, pengine shida unayo wewe. Sijui kama unanielewa. Unapowasiliana na mwenzako mnapata nafasi ya kudiskasi. Mimi huwaga nina tabia yangu ya kupenda kurenew. Yaani napendaga kuna wakati tu naweza nikaanza kuzungumza na mwenzangu. Hivi mwenzangu sasa hivi unaona nina changamoto gani? Napendaga kujua mtazamo wa mwenzangu. Mimi nashangaa kwa nini wanawake wengine hampendi kusemwa. Mimi huwaga napenda mtu anayeniambia ukweli, na nimebahatika kupata mtu wa kuniambia ukweli. Huwa ananiambia ukweli kwenye kila kitu. Mimi hivyo ndio ninavyopenda, kwa sababu najua mtu anayekwambia ukweli kwenye kila kitu anakutengeneza we kuwa mkamilifu. Vitu vingi sana utaviepuka. Mtu anayekujengea picha kwamba 1 2 3 mimi sipendi, 1 2 3 mimi sitaki, ni mtu mzuri sana kuliko yule anayenyamaza na kuona kabisa unafanya vitu ambavyo unapotea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli, ukishindwa kumanage huku kwenye ubinafsi na mawasiliano mabaya, wewe kwenye hatua ya tatu utachoka kiakili na kihisia, na matokeo yake ni mabaya, kwa sababu watu wengi sana kwenye hii hatua ya tatu huwa wanajikuta wanavunja ndoa kwa sababu ya uchovu. Yaani mtu amechoka yale mambo aliyoyapitia. Sio kwamba anavunja ndoa kwa sababu ameshachoka na ndoa, no. Yaani ule uchovu, ameshachoka na yale mambo aliyoyapitia, yani hisia zimechoka. Mtu anakuwa hajaacha kupenda ndani ya moyo wake, lakini ni hisia tu zimechoka. Mtu anavunja ndoa. Na sasa hapo mtu akienda huko nje ndo anaanza kujuta. Kwa sababu kwenye hii hatua ukishachoka kiakili na kihisia, mtu akikwambia achana na huyo mwanaume, utaenda kupata mwanaume mzuri kuliko huyo, move on, wanaume wazuri wapo, utaondoka kirahisi sana pasipo kufikiria. Lakini huko nje ni kugumu. Kugumu kuliko unavyofikiria. Ukishaiacha hiyo ndoa kwenda kuipata ndoa nyingine ni kazi. Watu walisha move on, wana miaka 5, wana miaka 6, wana miaka 7, mwingine ana miaka 3, watu wamechanganyikiwa. Wengine sasa hivi wanaomba kurudi kwa waume zao, yani mambo hayaeleweki. Wengine sasa hivi wanarudi kwa waume zao kama michepuko, yani mambo ni magumu. Mtu alitoka kwenye ndoa sasa hivi ni mchepuko. Nimeshawahi kumuona huyo mtu mpaka nikashangaa. Mtu aliacha ndoa yake huko, kaenda kutangatanga nje, hajaona cha maana, sasa hivi amerudi kama mchepuko. Mume alishaoa mke mwingine, yeye sasa ndio mchepuko. Unakuta mke aliyeolewa sasa hivi anashangaa, huyu mwanaume anaendelea kuwasiliana na yule mwanamke wake wa zamani. Kwa sababu mwanamke alivyoenda huko nje akaona we, akaamua hapana, ngoja tu nirudi, kambembeleza mwanaume karudi. Kwa mimi nakwambia mwanamke, tengeneza changamoto ulionayo. Usikimbie kuvunja ndoa eti kwamba kuna mwanaume mzuri sijui. Ni kweli, lakini mimi nakwambia tu kweli. Kila ndoa ili isimame, ili upendo wa kweli uingie, ili watu muelewane, kuna gharama za kulipia. Mtapitia mengi sana. Mtapitia changamoto nyingi sana. Ifike mahali watu muelewane kabisa, sasa mwanze kuishi kwenye ukweli, wakati mmepitia vijimambo vingi vingi sana. Kwa mimi simshauri mwanamke yeyote yule kumove on akiwa ndani ya ndoa. Tafadhali sana, mimi siwezi kumshauri mtu hivyo, kwa sababu najua hivyo ndio vitu vinavyoleta athari za watu kuuana. Sishauri mtu kukaa kimya unapoona kitu. Kitu kinachowezekana kuuliza, uliza. Ifike mahali unapoona umechoka na mtu kuzungumza naye karibu, yani kuzungumza naye kawaida, mpe misimamo. Kwenye maisha ya ndoa usiishi ukiwa unavumilia mtu anakutendea mabaya, wewe uwe unabeba, mwisho wake sio mzuri, unateseka. Wakati mwingine kumbe mtu ungeshaanza kumpa misimamo, yeye mwenyewe angeweza kujituni kuwa vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa kuna nguzo 4. Kuna subira, ukomavu wa kiakili, uponyaji na uvumilivu. Sijui kama unanielewa, lakini zingatia sana uponyaji. Usije ukajidanganya. Sijui kama unanielewa. Uponyaji.
Na pia uwe na nia ya dhati. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa, kuwa na nia ya dhati ya kuolewa. Uwe na nia ya dhati, kwa sababu ukiwa na nia ya dhati utapambana kwa kila namna kuhakikisha ndoa yako inasimama. Lakini kama unaingia tu kwenye maisha ya ndoa lele mama kwenda kujaribisha, we utavunja kila ndoa unayoingia. Kila mwanaume utamuona mbaya, kila mwanaume utamuona mbaya. Kwa nini nimekwambia sana haya maneno wewe mwanamke? Wewe mwanamke ndio mwamuzi wa kuamua ndoa yako iweje. Wewe ukiamua ndoa yako iwe hovyo itakuwa hovyo. Ukiamua mume wako awe msaliti atakuwa msaliti. Wewe ndio unayeamua kila kitu unachokiona. Kwa hiyo wewe jifunze kumove on ukiwa ndani ya ndoa yako ili mume wako aendelee kuwa msaliti. Shauri yako. Kataa. Tengeneza namna ya mwanaume wako kujua kwamba huwezi kuishi kwenye hayo maisha. Lakini mtu asikwambie eti kwamba move on, move on, move on uende wapi? Sasa hivi nje huko unaona kabisa mambo ni magumu. Kila mtu aliyepo huko nje anatamani kuolewa. Wengine sasa hivi wanawabembeleza waume zao warudi. Mambo yashakuwa magumu. Kwa hiyo si move on haraka. Kuna wenzako wana miaka 5, wana miaka 6, wana miaka 7 walisha move on. Hawa wanaume wazuri huko nje hawapo. Kwa hiyo mimi nakwambia ndoa inahitaji vitu hivi vitatu. Vishikirie sana hivyo vitu. Ujue kwamba upendo pekee hautoshi, na ujue kwamba upendo wa kweli kwenye maisha ya ndoa una gharama. Watu mpaka waje wapendane kweli wanakuwa wamepitia vitu fulani, kwa sababu mwanzoni mwa ndoa watu wanaoana kwa sababu ya mihemko ile, wanakuwa na mihemko ya kupendana. Mihemko ikishaisha kunaanzaga kujitokeza vitu. Hivyo vitu mtu ukipambana na kuvivumilia na kuvitengeneza, ndio unazaliwa upendo wa kweli. Na ukae ukijua kwamba ubinafsi na mawasiliano mabaya ni sumu kwenye ndoa. Hiyo kaa ukijua. Yaani wewe hata ukiamua sasa hivi ukaage kimya bila kumsemesha mwenzio, usimuulize, shauri yako, ni sumu hiyo, inaendelea kuua ndoa yako taratibu. Utakavyojikuta umebadilika kuwa msaliti, ni wewe ndio utapima, utaangalia kwamba ulichokifanya kina faida au kina hasara. Na mwisho wa siku ujue kwamba ukishindwa kuzingatia hivi vitu viwili vya mwanzo, itakupelekea wewe kuchoka kiakili na kihisia, na mwisho hiyo ndoa itavunjika. Kwa hiyo mimi nakwambia usidanganyike, move on, achana na huyo mwanaume. Wanaume wazuri wapo, utaenda kumpata mwanaume mzuri kuliko huyo. Ndugu yangu, mimi usije ukasema sijakwambia, lakini mimi nimekwambia. Jitahidi sana kujua kwamba maisha ya ndoa ni safari ambayo ina mambo mengi, sio mahali ambapo utaenda kuexperience upendo pekee. Na mara nyingi sana watu ambao wanaishi wakiwa wanapendana kweli, ambao wameishi kwenye maisha ya ndoa kwa muda mrefu na wanapendana kweli, yani wamepitia baadhi ya vitu ambavyo walivivumilia na sasa hivi wameelewana. Watu walipambana, watu waliwasiliana, watu walipambana kwa kila namna kuhakikisha wanatengeneza ndoa zao. Lakini wewe ambaye sasa hivi umekaa kimya tu unaangalia kile kinachotokea eti kwamba umemove on, mimi nakwambia hiyo ndoa muda wowote ule itavunjika, niamini mimi.